Watumishi wa halmashauri ya Mpimbwe waliofanya ubadhirifu wa fedha za umma kiasi cha bilioni 1.25. Watumishi hao walikuwa wakifanya malipo kwa mafundi na miradi hewa kwa kuwatumia mawakala na watu mbalimbali wanaotoa huduma za kibenki kupitishia fedha hizo haramu. TAKUKURU inaendelea kufanya uchunguzi dhidi ya ubadhirifu huu wa fedha za umma kwa wale wote waliohusika na watachukuliwa hatua za kisheria kulingana na makosa yatakayobainika. Aidha, ofisi ya TAKUKURU imeendelea kupokea malalamiko mbalimbali na katika kipindi tajwa tumepokea malalamiko 73 ambapo malalamiko yanayohusu rushwa yalikuwa 54 na yasiyohusu rushwa yalikuwa 19. Malalamiko yaliyohusiana na vitendo vya rushwa yalijumuisha sekta zifuatazo: serikali za mitaa 41, mapato 2, binafsi 1, elimu msingi 2, ulinzi na magereza 4, utawala 1, maji 1 na kilimo 2. Kutokana na malalamiko haya, majalada 6 ya uchunguzi ya wazi open investigation yamefunguliwa. Uchunguzi wa majalada 9 umekamilika. Malalamiko yasiyohusu vitendo vya rushwa yalijumuisha sekta zifuatazo: serikali za mitaa ilikuwa 15, elimu 1, binafsi 1, mahakama 1 na afya 1. Walalamikaji walishauriwa ikiwa ni pamoja na kuelekezwa mahali sahihi pa kuwasilisha taarifa zao. Katika upande wa mashtaka, katika kipindi cha Julai mpaka Septemba 2023, mashauri 6 yamefunguliwa mahakamani na kufanya kesi zinazoendelea kufikia 13, na kesi zilizoshinda kwa kipindi hicho ni kesi 3 ambazo zote tulishinda. Kuna programu yetu ambayo tunaendelea nayo ya TAKUKURU Rafiki ili kuweza kuwaleta wadau karibu humo, ikiwa na lengo la kubaini mianya ya rushwa ambayo inaweza kupelekea vitendo vya rushwa kutokea na kushauri taasisi husika namna bora ya kurekebisha mapungufu yaliyobainika kwenye mfumo. Kwa kipindi cha Julai hadi Septemba, TAKUKURU imefanya chambuzi 4 za mfumo kwenye halmashauri za Mpanda, Nsimbo, Mlele pamoja na Tanganyika. Baadhi ya mapungufu yaliyobainika na mapendekezo yametolewa kuziba mianya hiyo katika washa pamoja na wadau. Lakini katika uchambuzi huu wa mifumo tumefanya uchambuzi kuhusiana na makusanyo au makato, uchambuzi wa mfumo wa ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio katika manunuzi ya vifaa na huduma katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Katika kufanya uchambuzi huu katika halmashauri ya Mpanda kwa kipindi cha Julai na Septemba, Julai 22 na Septemba 23, imefanya malipo yaliyostahili kukatwa kodi ya zuio withholding tax ya shilingi bilioni 3 986 milioni 585 954 na 34, ambapo kodi ya zuio iliyopaswa kukatwa ni milioni 85 na 78 elfu, ambapo kiasi kilichowasilishwa mamlaka ya mapato TRA, maana baada ya kukata inatakiwa peleke TRA. Kiasi kilichopelekwa TRA ni shilingi milioni 63 na 30 elfu, sawa na asilimia 74, na kiasi ambacho hakijawasilishwa TRA ni shilingi milioni 22 na 47,217, sawa na asilimia 26. Lakini pia tumefanya uchambuzi wa mfumo katika halmashauri ya Nsimbo ambayo nayo imekata kodi ya zuio ya kiasi cha shilingi milioni 131 137 na 676, ambapo hiyo imetokea katika fedha iliyolipwa na halmashauri ya bilioni 6 367 971 738, ambapo fedha iliyopelekwa TRA ni milioni 82 388 na 83.97, ambayo ni sawa na asilimia 62.8 tu, na kufanya halmashauri ya Nsimbo kudaiwa na TRA jumla ya milioni 48 749 592.5, sawa na asilimia 37.2. Lakini tuliendelea kufanya hivyo katika halmashauri ya Mpimbwe pamoja na Mlele.
Lakini halmashauri ya Mlele fedha iliyotakiwa kupelekwa TRA ni milioni 29,537,829.95, ambapo kiasi kilichopelekwa TRA ni milioni 16,792,909 na senti 35, sawa na asilimia 56.85. Kiasi cha kodi ya zuio kinachodaiwa na TRA kwa halmashauri ya Mlele ni milioni 12,744,920, sawa na asilimia 43.15. Katika halmashauri ya Mpimbwe kodi ya zuio iliyopaswa kuwasilishwa TRA ni shilingi 34 milioni 495,828.02, ambapo kiasi kilichopelekwa TRA ni T shillings 34,164,395, ambapo hao at least walijitahidi walipeleka asilimia 99. Kiasi ambacho hakijapelekwa kilikuwa ni kwa kipindi kile ambacho tunafanya Julai Septemba ni 331,432.68, sawa na asilimia 1. Lakini katika